Okay, yes, happy Sabbath. Yeah. Karibuni kwa ajili ya kujifundisha neno, kwa ajili ya mahubiri. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema ya siku ingine ya Sabato. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumwabudu. Na as I always say, kuna zawadi kadha wa kadha ambazo Mungu alipea mwanadamu akiwa mkamilifu pale Edeni. Zawadi ya kwanza inaitwa uhai. Zawadi ya pili inaitwa chakula. Zawadi ya tatu akampea kazi. Zawadi ya nne akampea familia. Zawadi ya tano akampea Sabato, ambayo sasa ni ibada. Ya, hizo zawadi zote bado ziko. Mungu ndiye anatupea uhai, ndiye anatupea chakula, anatupea kazi, siku sita za kufanya kazi, anatupea familia, anatupea pia Sabato. Kwa hivyo hiki ni kilele, Sabato inakuwa kilele cha mibaraka ambayo Mungu anapea wanadamu, especially wakati huu baada ya mwanadamu kuanguka dhambini. Sabato ni muhimu sana sababu inatukumbusha Mungu wa kweli ya kwamba yeye ndiye bado pia mkombozi wetu na pia ndiye mchungaji wetu. Hebu soma hiyo kitabu cha Psalms chapter 95. Psalms chapter 95. Inasemaje? Verse 6.
Psalms 95 verse 6. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa sababu Mungu anajielezea kama yule ambaye alituumba, na kwa sababu yeye ndiye alituumba, tufanye nini? Tuje mbele zake tusujudu na tupige magoti mbele zake.
Tuendelee.
He.
7. Kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake.
Maana ndiye Mungu wetu. Sisi tu watu wa malisho yake. Inamaanishaje? Yeye ndiye mchungaji we.
Yeah.
Kwa sababu yeye ndiye muumbaji wetu, bado ndiye mchungaji wetu. Na kazi ya mchungaji ni gani?
Chunga.
Si ni kuhakikisha kondoo wanakula na wanakunywa na wanalala vizuri, wako salama. Ya. Endelea.
Na kondoo za mkono wake.
Ya.
Ingekuwa heri leo tusikie sauti yake.
Ya, ingekuwa heri leo tusikie sauti yake.
Yeah.
Alafu
8. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, ya Musa jangwani.
okay. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba Mungu ndiye muumbaji na pia mkombozi na mchungaji wetu, na Sabato inatukumbusha hiyo yote. Kwa hivyo tunamwomba leo atuchunge, atulishe, atuhifadhi, atusaidie tutoke hapa tukiwa tumekula na tukashiba na tukaburudishwa. Ya, tunaendelea na kujifundisha kuhusiana na ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu ndio ujumbe pekee ambao umebaki kuhubiriwa duniani na kueleweka na kutimia. Na narudi tena tuone kama itaonekana vizuri. Just brief. Revelation 4, 13, Revelation 14 na Revelation 18 inaonekana. Ujumbe wa malaika watatu, Revelation 14 verse 9, malaika watatu anatuonya tusimuinamie mnyama ambaye ni upapa, ambao ni upapa ulikuwa ni muunganiko wa kanisa ya Katoliki na mataifa kule Ulaya, ambao walishikana kwa pamoja, wakapigana na Yesu, wakapigana na Mungu, wakasimamisha mwanadamu mahali pa Mungu, mwanadamu akasimamishwa mahali pa Kristo, na mwanadamu akisimama mahali pa Mungu na mahali pa Kristo kama Baba Mtakatifu na pia kuhani, na pia mwanadamu akasimamishwa mahali pa Roho. Na hii ni kitu ambacho watu hawajajua vizuri. Mkubwa wa hapa anaitwaje? Vicar of the Son of God. Sasa nani aliyeachwa kuwakilisha mwana wa Mungu? Mwana wa Mungu alipoenda mbinguni aliacha nani kama mwakilishi wake? Si alisema sitawaacha mayatima, nitawatumia msaidizi mwingi, ndiye Roho wakwe. Kwa sasa ofisi ya Baba inasimama mahali pa Mungu Baba, mahali pa Bwana Yesu ambaye sasa ni kuhani wetu mkuu, the only mediator.
Mediator, na pia anatasimama mahali pa nafasi ya Roho, maana Roho ndiye aliachwa kama mwakili, the representative. Na huyu pia akaingilia sheria za Mungu. Mungu anaitwa the lawgiver, si ndio? James chapter 2 4 verse 2. Si Mungu anaitwaje 4 verse 12? We have one lawgiver who is able to save and to destroy. Ya, kwa hiyo pia huyu akasema kama another ama the lawgiver, na akafuta ya amri ya pili na akabadilisha Sabato kutoka Jumamosi mpaka Jumapili. Na sasa huyu akisimama mahali pa Mungu akafunika huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. Na kwa hivyo hii system ya human priesthood ikasimamisha system ya man as the mediator.
Peter.
Makanisa mengi ya Katoliki yanaitanishwa na nani? Mnajua?
Petro.
Immaculate, si wanaitanisha na Mary? Immaculate. Unajua kusema kwamba Mary ni immaculate inamaanishaje? Wanamaanisha kwamba Mary alipozaliwa, sikiliza tafsiri maana ya kusema Immaculate Conception of Virgin Mary inamaanishaje? Kusema kwamba Mary was immaculately conceived inamaanisha hivi: Immaculate Conception, the doctrine that God preserved the Virgin Mary from the taint of original sin from the moment she was conceived. It was defined as the dogma of the Roman Catholic Church in 1854. Kwa Immaculate Conception ni kumaanisha kwamba Maria akizaliwa aliweza kutakaswa kutoka na ile dhambi ya asili. Sasa unaona sasa Maria anafanywa mediator. Maria anafanywa mediator. Na ndio katika ile sala ya Maria wanasemaje? Kwa Kiingereza wanasema Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee, blessed art thou among women, and blessed is the mother of God, is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Hail Mary, the mother of God, pray for us sinners now and at the time of the death, the hour of death. Unaona sasa hapo Mary anainuliwa kama yule ambaye ni mediator, pray for us. Unaona? Alafu pia anasemekana ni the full of grace. Nani ambaye Biblia inasema kwamba is full of grace? Kitabu cha John chapter 1 verse 14 inasemaje kumhusu Yesu? John chapter 1 14. Tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee wa Mungu. Amejaa nini? John 1:14.
Naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake,
nasi tukaona utukufu wake.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Aha. Kiingereza kinasemaje?
Yesu anasema
Hiyo sehemu ya mwisho.
only begotten of Father, full of grace and truth.
Aha. So who is full of grace and truth?
Christ.
Christ. Lakini sasa hawa wanasema ni Mary. King James haikusema kwamba Luka chapter 1 verse 28 ndipo anatoa hiyo wazo, lakini sasa sikiza, nataka usikize vile Luka inasema.
Iko
Luka chapter 1 verse 28.
yeah, 28.
Salamu ya malaika.
Nasema, and the angel came in unto her and said,
Kwa hiyo malaika akuja kwa Mary akasemaje?
Hail, thou that art highly favored.
Hail. Unasikia King James inasema highly favored, ya kwamba umepewa
Neema.
Neema. Hebu soma Kiswahili.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu aliyepewa neema, Bwana yu pamoja
Unasikia alipewa neema, sio amejaa neema. Mnaona tofauti? Twisting of the Bible. Highly favored, akapewa umepewa neema, lakini nani mwenye amejaa neema?
hadi neema. Kristo.
Ni Kristo ndiye amejaa neema.
Neema.
Sasa hapa kuna mbinu ya kuinua Maria even above Jesus. Alafu endelea usikie
29 or 28 inasema akaingia nyumbani.
hiyo hiyo tu 28 Kiingereza.
Kiingereza inasema, "The Lord is with thee, blessed art thou among women."
Aha. Aha.
Yeah.
Among women. Lakini unasikia he is blessed among women.
Women.
Sasa hiyo blessed among women, unajua kwa version nyingi za Bible hakuna. Hebu soma ya Kiswahili.
Ya Kiswahili
Iko na hiyo blessed among women.
28
Hiyo tu 28.
inasema, ya Kiswahili inasema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu aliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Haina.
Haina. Kwa hivyo hii matamshi ya kwamba blessed among women haiko kwa version zote za Bible. Ni vizuri hata kama tunatambua King James kama the authoritative Bible, pia ni vizuri kuna matamshi mengine unaweza pata kwa King James moja moja ambazo kwa Bible zingine huwezi kupata. Lakini hata kama hivyo hatuipigi, lakini hata hii kama ni hivyo haimaanishi kwamba Maria to be blessed among women, haimaanishi kwamba he was blessed above women. Haijasema above women, haijasema above the women, lakini ni among the women.
Women.
Si wanawake wengi tu wamebarikiwa? Ya, wanawake wengi tu wamebarikiwa. Kwa hivyo hatupigani na hiyo andiko, lakini haimaanishi kwamba alikuwa blessed above women. Hebu Kiswahili usikie hiyo hiyo tu, usitoke hapo.
Oh, hiyo Kiswahili.
Sasa kwa hiyo sala, hebu tusikie sala yao hii sala ya Maria vile wanasema na Kiswahili inasema
Ya, ni hiyo 28.
hebu isome tu na Kiswahili.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Salamu Maria uliyepewa neema.
Bwana yu pamoja nawe. 29.
Sasa hapa wanasema hii sala yao, wanasema salamu Maria umejaa neema. Hii ni sala ambayo wanaomba kila wakati. Salamu Maria umejaa neema, lakini Kiingereza Kiswahili kinasema umepewa neema.
Neema. Umepewa neema.
Aha. Endelea.
29. Naye akafadhaika sana.
Bwana una hiyo 28 tu.
Kwa hiyo 28. Bwana yu pamoja nawe.
Ehe.
Ya, imefika hapo.
Sasa katika hii salamu ya Maria wameongezea umebarikiwa kuliko wanawake wote. Umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Wote.
Hata kama tunataka kutafsiri blessed, you are blessed among women, tungeitafsiri aje kwa Kiswahili?
Blessed
Mbarikiwa miongoni mwa.
Katikati ya wanawake wote, katikati, yani among, miongoni mwa wanawake wote.
wote. Among.
Sio kuliko. Lakini sasa katika hii sala wamesema umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Among.
Na sasa hapa ni kuinua mama, ni kuinua Mama Maria. Alafu anaendelea na kusema wanamaliza na kusema kwamba utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Sasa nani ambaye anatuombea mpaka saa ya kufa kwetu? Ni Kristo.
Kristo.
Kitabu cha Waebrania chapter 7 verse 25 inasemaje?
Waibrania chapter 7
Verse 25.
inasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu
Anaweza kuokoa kabisa wao mjia Mungu kwa yeye,
kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
maana yu hai siku zote ili awaombee. Kwa hivyo sasa nani ako hai siku zote ili atuombee?
Kristo.
Ni Kristo. Ya, na kuna Mungu mmoja na mpatanishi katikati ya Mungu na wanadamu ni mmoja ambaye ni mwanadamu Yesu Kristo. Hiyo ni 1 Timothy chapter 2 verse 5 na pia 1 John chapter 2 verse 1 nasema kwamba watoto nawaandikia haya ili mtu asitende dhambi, lakini mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki.
Mpatanishi.
Kwa hivyo hii point ni kwamba hii system inainua ile tunaita human priesthood, men wanafanywa mediators, bishops wakafanywa priests, na one of the bishop akainuliwa akafanywa the Holy Father, akafanywa mediator.
Kristo.
Kwa hivyo hii system huwa inapigana na priesthood ya Jesus. Na hii Daniel alisema, Daniel chapter 8, hebu soma Daniel chapter 8 verse 9 kuhusu the little horn ikilenga Papal Rome.
Nitasoma Daniel 8 verse 12, nasema, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa.
8 verse 12. Hebu enda kwa 12 sababu ya muda. Aha. Aha. Hebu 11.
11 inasema, naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo,
Aha. Huyu aliye mkuu wa jeshi hilo ni Yesu.
ya ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali patakatifu pake pakaangushwa chini.
Ya, kwa hivyo Kiingereza.
Kiingereza inasema, yeah, he magnified himself even to the prince of the host.
Kwa hivyo he magnified himself even to the prince of hosts. Hiyo ni Yesu. Prince Yesu ndiye anaitwa the prince of the host.
Yeah.
He magnified himself even about the prince of the host. Alafu
And by him the daily sacrifice was taken away.
ya jina sacrifice ni jina la kusupplied, ni jina liliongezewa. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe kuna majina mengine katika King James pia yalikuwa ni supplied word. Jina sacrifice sio, halikuwepo katika original. So ni daily ndio iliondole.
Iliondolewa.
Alafu
And the place of his sanctuary was cast down.
unasikia sasa huyu akachukua hekalu la Mungu akaleta hekalu la Mungu duniani, yaani akaweza kusimamisha ile tunaita human priesthood, hekalu la Mungu. Sasa huyu akasimama katika hekalu, na sasa mtu akisimama hekalu katika nafasi ya hekalu akidai ni Mungu, nafikiri sasa ni kitu gani ataweza kuleta duniani? Si ni darkness?
Yeah.
Kwa sababu katika hekalu ndio kuna nuru, mwangaza unatoka katika hekalu, mwangaza unatoka katika hekalu la Mungu. Sasa mwanadamu akisimama asimamisha human priesthood, atafunika the truth ya sanctuary kufikia wanadamu. Kwa hivyo hii ndio madhara makubwa sana huyu alifanya, kusimama between God, in the place of God.
Place of God.
Ya yeye anaingia kwa hekalu na anakaa katika hekalu. Psalms chapter 74 verse 4. Nataka tuione na mtazamo mwingine. Psalm 74 verse 4 inasemaje?
Nasema, watesi wako wameguruma kati ya kusanyiko lako, wameweka bendera zao ziwe alama.
Aha. Kwa watesi wanaingia, wameguma katika kusanyiko la, alafu wameweka bendera zao ziwe.
Ya alama
Kwa hivyo hii bado tutakuja kuona ni wakati huyu ilikuwa fulfilled wakati upapa ulisimama katikati ya ndani ya hekalu na wakaondoa, wakaweka Jumapili, wakabadilisha Sabato, wakaweka Jumapili kama ishara yao.
yao.
Hebu endelea hiyo usikie.
Nasema 5, wanaonekana kama watu wainuao mashoka waikate miti ya msituni.
Endelea. Aha.
Na sasa na kisi yake yote pia Wanaivuja vuja kwa masoka na nyundo.
Aha.
Wamepatia moto patakatifu pako,
Unasikia wametia moto patakatifu pa? Aha.
wamelinajisi kao la jina lako hata chini.
Aha.
Walisema mioyoni mwao, na
Kiingereza kinamaanisha katika verse 7.
Verse 7 inasema, they have cast fire into thy sanctuary.
Ehe, unasikia they have cast fire into thy sanctuary.
Sanctuary.
Aha.
They have defiled by casting down the dwelling place of thy name.
Yeah, the dwelling place of God's name ni wapi?
Yeah.
It's in the sanctuary.
Yeah.
Psalms chapter 77 verse 2. Mungu anakaa wapi? Thy way, O God, is in the sun, verse 13. Thy way, O God, is in the sanctuary.
Yeah, the way God is in thy sanctuary.
Yeah, so endelea.
Who is great a God is our God.
Rudi Psalm 74.
74. Tuendelee mpaka 28.
Sababu ya muda
Some ngapi?
tutaruka.
Mpaka ngapi?
Hebu soma 10.
10 inasema, E Mungu, mtesi atalaumu hata lini? Adui alidharau jina lako hata milele.
Hebu soma Kiingereza.
O God, how long shall the adversary reproach? Shall the enemy blaspheme thy name forever?
Unasikia kwa kweli hii inalenga hii. Shall thy enemy blaspheme thy name forever?
Forever.
Huyu mnyama alikuwa na jina gani la nini? Revelation 13 verse 1. He had the name of who?
Jina la makufuru.
Blasphemy. Alikuwa na jina la makufuru.
Yeah.
Na pia verse 6, he blasphemed what? Enda Revelation usikie.
Revelation?
Revelation chapter hiyo 13 usikie verse 1, alikuwa na the name of blasphemy.
Yeah.
Verse 5 aka blaspheme his name. Kitu gani kingine ali blaspheme?
Nasema verse 1.
Ehe.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. 5. Turuke twende 5, inasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Kwa hivyo akanena maneno makuu ya kufuru. Aha, akakufuru nini?
Ehe, twende akapewa uwezo wa kufanya kazi ya miezi no.
6.
Oh, 6. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni.
Aha. Jina lake ni nini? Kwa hivyo alikufuru Mungu, jina lake na maskani yake na watu wakao mbinguni.
Mbinguni.
Unasikia kuna vile kukufuru maskani yake. Na tumesikia kukufuru ni kujifananisha na Mungu, si ndio?
Yeah. Yeah.
John 10 verse 30.
John 10.
Sasa anasema usome. Kwa hivyo kukufuru makao yake ni kufanya nini?
Oh,
Ni kusimamisha human priesthood, ni kusimamisha ukuhani wa kibinadamu.
yeah. Wa kibinadamu.
Mnashika hiyo eh? Ya, kwa hivyo ukirudi hata hiyo Psalm 74 utasikia pia alikufuru. Jina hiyo blasphemy imerudiwa hapo hapo. Tumesikia verse 10 imetajwa na hata katika verse hapo chini, angalia mahali pia blasphemy imeandikwa hapo 274 imerudiwa mara mbili.
Yeah, 74.
74 tu. Nani wapi, nani anaona mahali ametaja kukufuru tena ama kutukana?
24 imerudiwa mara mbili. Verse 18, yeah. Inasemaje?
Nasema, ewe Bwana, uyakumbuke hayo, adui amelaumu na watu wapumbavu wamelidharau jina lako.
Ewe Bwana, uyakumbuke hayo. Ya Kiingereza.
Kiingereza, remember this, that the enemy hath reproached, O Lord, and that the foolish people have blasphemed thy name.
Ya. Kwa hivyo kwa kweli hii kilele cha prophecy zote muelewe ni Revelation chapter 12, 13, 14, 15, 16, 17 and 18. Yeah, hata 19. Yeah, kwa hivyo kwa kweli huyu aliweza kukufuru. Ni man aka sit in the position of God.
God.
Na hii Apostle Paul aliona Wathesalonike wa pili akasema kwamba mtu asiwadanganye kwa njia hiyo, maana siku ya Bwana haiji mpaka uje kwanza ukengeuke, akafunue yule mtu wa kuwa mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake kuliko chochote kiitwacho Mungu hata kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akinyosha nafasi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Yoyote. Ukageuka.
Yeah. Na pia Matthew 25 24 verse 15, Yesu alimuelezeaje huyu?
24 verse 15.
24 verse 15, Yesu alimuelezeaje?
Nasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Mtakapoliona chukizo la uharibifu.
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na
Yeah. Mnaona hiyo picha tena, chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu.
patakatifu.
Mahali patakatifu tumesikia primary ni wapi? Hekalu la mbinguni.
Hekalu la mbinguni.
Lakini pia mahali patakatifu ni wapi kwingine kunaitwa patakatifu baada ya Yesu kwenda mbinguni?
Sanctuary.
Aliacha hekalu gani duniani? Kanisa. Kanisa ndio hekalu la Mungu sana, na pia mili. Na tunaposema kanisa tunamaanisha wale ambao wako na Roho Mtakatifu ndani yao, wale ambao wamejengwa juu ya Kristo kama msingi wao, na Kristo ndiye kichwa chao, ambao Kristo anawaongoza na kuwatawala na Roho Mtakatifu. Ya, amewatakasa kupitia kwa neno lake, na wanatunza amri za Mungu zikiwa zimeandikwa zote katika mioyo yao, Sabato ikiwa pale. Hao ndio wanaitwa kanisa. Kwa hivyo sasa huyu anatafuta kusimamisha basi counterfeit priesthood system na pia counterfeit Christianity, counterfeit priesthood ministry na pia counterfeit Christianity. Mnaona hii? Yeah. Kwa hivyo Matthew 24:15, na sana sana ni kitu gani kinaonyesha utakatifu? Ni kitu gani kinakuwa ishara ya utakatifu? Ishara ya ukamilifu wa Mungu, kazi ya Mungu yote kama muumbaji, mkombozi, mchungaji, ni kitu gani kinakuwa ishara ya ukamilifu wa Mungu na ukamilifu wa mambo yote ya Mungu, ambayo kazi za Mungu? Hamjui ni which institution inaonyesha kwamba God's ways are perfect, God's works are perfect, kazi za Mungu zote ni kamilifu. Ni kitu gani kinaonyesha kwamba ukamilifu? Eh?
Sio huyu anatunza amri za Mungu,
Sorry?
huyu anatunza amri za Mungu.
Nauliza ni ishara gani inaonyesha ukamilifu wa kazi ya Mungu, ya kwamba chochote ambacho Mungu anatengeneza kinakuwa kikamilifu. Ama wakati Mungu anapotengeneza kitu kikamilifu, ni kitu gani kinakuwa ishara ya hiyo?
Mvua.
Ha?
Mvua.
Hapana. Ni kitu gani kinaonyesha kwamba kinadhihirisha ukamilifu wa kitu ambacho Mungu ametengeneza? Ya, ni Sabato. Kwa Sabato ni ishara ya utakatifu. Kwa hivyo huyu akabadilisha Sabato kutoka Saturday mpaka Sunday. Hiyo ndio ishara ya hiyo yote kwamba sasa yeye amesimamisha human priesthood na pia amesimamisha apostate Christian. Ya, akabadilisha Sabato. Sababu Sabato nayo ndio inakuwa ukamilifu. Kwa hivyo Sabato ni ishara ya ukamilifu Kutakaswa, si ndio inasema Ezekiel chapter 20 verse 12 na verse 20. Sabato ni ishara kwamba sisi tumetakaswa na Yesu amekuwa Bwana we, Mungu amekuwa Bwana yetu. Sabato inakuwa ishara hiyo. Kwa hivyo sasa ishara ambayo sasa inaonyesha kwamba the signs, the end sign ni Sunday, especially Sunday law, Sunday law, Sunday law. Na tunajua wakati dini na serikali walishikana, walianza kushikana wakati wa Constantine. Ni ishara gani ilisimama duniani kule Europa? Sunday law, sheria ya Jumapili ikawekwa. Constantine akaweka the first Sunday law. Alafu kanisa la Katoliki likaweza kubadilisha officially Sabbath, yani Sabbath to Sunday AD 336. Kwa hivyo ishara, signs, Matthew 24:15 ni mwelewa kwamba ni wakati sheria ya Jumapili ilisimamishwa kule Ulaya, na pia tutakuja kuona katika the image of the beast, sababu the image ni marudio ya maisha ya beast wakati wa mwisho. Pia kuna mahali pengine huyu ameelezewa. Hebu soma hiyo Luka chapter 21. Luka chapter 21, Yesu akasemaje? Verse 20. Tunachunguza mahali huyu ametajwa katika Bible.
Luka 21:20
Yeah.
nasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Kwa hiyo inamaanishaje? Ni huyu anatumia military. Kanisa linatumia political systems ambazo zinatumia military systems kulazimisha ibada. Kwa hivyo hiyo ni ishara ya pekee sana ya kwamba kanisa lilipewa civil power, likapewa military power. Mnaona eh? Kwa hivyo kanisa linatumia force. Badala ya kanisa lihubiri without using force, kanisa linalazimisha watu, inaita forced conversion. Yeah, forced conversions. Mnaelewa? Yeah, twende kwa kitabu kingine ambacho kinaelezea hiyo ni Daniel chapter 2 verse 33, inasemaje?
Nasema miguu yake ni ya chapter 2 ya miguu yake ni ya chuma
Daniel chapter 2 verse 33. Akaona miguu ya ile ni sanamu ya Daniel chapter 2 ya chuma.
na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
Nyayo ya ile sanamu ya Daniel 2 ilikuwa ni nusu chuma na nusu udogo. Alafu
Na nawe utakata
Luka usome verse 40 to 45.
na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvuja vitu vyote
Hiyo ni Rome, pagan Rome. Alafu endelea.
na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo kitu hivi vyote, ndivyo utakavyovuja vuja na kuseta.
And it's talking about the Roman power, the Roman Rome, pagan Rome. Endelea.
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu ya vidole vyake
Nyayo za miguu ya vidole zake
kuwa nusu udongo na mfinyanzi na nusu chuma
ati ilikuwa ni nusu udogo wa mfinyanzi na nusu chuma.
wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope.
Ehe. Yeah.
42.
Ehe.
Na kama vidole vyake zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo Wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo.
Kwa hivyo hapo tunaona ishara ya udongo, miry clay imeshikana na iron, miry clay. Sasa katika Bible clay, good clay, watu wa Mungu wanafananishwa na good clay. Watu wa Mungu wanafananishwa na udongo mzuri. Hiyo ni kitabu gani? Kuna Isaiah chapter 64 verse 8 na Jeremiah 18 verse 6.
Isaiah 64.
Isome verse 8 na
Lakini sasa ewe Bwana,
lakini sasa ya Bwana,
wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
wewe baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Haya, Yeremia.
18:6.
E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, ewe nyumba ya Israeli.
Kwa hiyo nyumba ya Israeli ambao ni watu wa Mungu wanahitajika wawe mikononi mwa Mungu kama udongo ambao unaweza finyagi.
Finyangwa.
Ya, na hapa ndipo tusikize hii pia. Mungu anataka sisi tuweze kuwa udongo mzuri. Steve, Mungu anataka uweze kuwa udongo mzuri ambao unaweza finyagwa na Mungu atengeneze vyombo vya thamani. Na anybody akijipeana mikononi mwa Mungu, Mungu anaweza kumfinyaga na Mungu atengeneze vyombo vya thamani kutoka katika yale matope. Sehemu yetu ni kujipeana, sehemu yetu ni kusare na kuremain surrendered mikononi mwake. So kizuizi kikubwa sana cha kuzuia Mungu asitengeneze vyombo vya thamani kutokana na udongo ambao ni sisi ni kitu gani? Kukataa kujipea. Yeah. Kwa hivyo surrendering of self is the most very important, is the most, bila hiyo hauwezi kuwa true Christian. Without surrender of self you cannot be a true Christian. Yeah, utakuwa Mkristo ambaye ni wa jina tu. Kwa Mungu asaidie sana, tujipeane, tujisalimishe, tu remain surrendered ili atengeneze vyombo vya thamani akitutumia. Na ukisoma kitabu cha 2 Timothy chapter 2 utasikia anataka kutufanya tuweze kuwa the vessels of honor, vyombo vya thamani. 2 Timothy chapter 2 verse 20 inasemaje?
Second Timothy chapter 2 verse 20, chapter 2 verse 20 nasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Endelea 21.
21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima,
Atakuwa chombo cha kupata heshima.
heshima ya kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Ya, kwa hivyo Mungu anatengeneza vyombo vyake kwa ajili ya kazi, kila kazi iliyo ready wakati wote kutumika katika huduma.
Njema. Huduma.
Haya. Lakini sasa hii udongo unaitwaje? Udongo wa matope. Sasa hiyo Daniel chapter 2, udongo huu unaitwa udongo wa matope. Kiingereza kinaita miry clay, miry clay, M I R Y clay. Miry clay ni udongo gani? Soma Psalms chapter 40 verse 2.
Nasema, Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
Udongo wa utelezi. Hapo inaitwa udongo wa utelezi. Hebu soma Kiingereza.
Udongo wa utelezi. Out of miry clay, and set my I brought me up also out of an horrible pit,
He brought me out of an horrible pit,
out of the miry clay,
out of the miry clay,
yeah, and set my feet upon a rock,
and set up my feet upon a rock,
and established my goings.
and established my goings. Sasa hapa anaelezea kupitia experience ambayo alikuwa ametolewa ndani yake kutoka kwa miry clay pit, horrible pit ambayo ni miry clay, udongo wa utelezi, akamweka juu ya rock. So miry clay ni nyumba, ni shimo ambalo lina udongo ambao ni mtelezi sana, ambao hakuna rock. Sasa who is the rock? Si ni Christ. Kumaanisha kwamba kanisa hili hapa ni Wakristo ambao walikuwa hawaja surrender, walikuwa wamekataa Christ as the rock. Na foundation nyingine ambayo kanisa Katoliki linajenga juu yake, wanasema kanisa lijengwa juu ya nani? Mama Karanja? Wanasema kanisa lijengwa juu ya nani? Kanisa Katoliki, fundisho lingine ambalo ni kubwa sana, fundisho lao la msingi, wanasema kanisa lijengwa juu ya nani? Yeah, Peter. Santi. Wanasema kanisa lijengwa juu ya Peter. Peter was the first pope. Wanamisquote maneno ya Yesu kwa Peter. Matthew chapter 16 verse 18. Yesu akasema, "Thou art Peter, you are Peter, and upon this rock I will build my church." Sio kwamba Peter alikuwa the rock. Peter alikuwa a stone. Jina Peter inamaanisha kwa kweli a stone. Wapi tunasema kwamba Peter inamaanisha stone? Kitabu cha John chapter 1. Hebu soma verse 41. Yesu akamwambia Peter, "You are Simon, you are Kefa, you are a." Hebu soma.
Huyo akamwona kwanza Simoni
Akamwona kwanza Simeoni.
ndugu yake mwenyewe, akamwambia, "Tumemwona Masihi."
Tumemwona Masihi.
Haya, akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema,
Endelea. Yesu akamtazama Peter akasema, Simon akasema,
"Wewe yu Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa," tafsiri yake Petro au jiwe.
"Wewe Simeoni, utaitwa Kefa." Petro au Ji.
Jiwe.
Petras inamaanisha a stone. A stone. Mnashika hiyo? Lakini Jesus anaitwa the rock. So wakati Yesu aliambia, "You are Peter, upon this rock," but who is the rock that was Christ, the church was built upon? Jesus Christ. His death on the cross, his body that was broken. The Son of Jesus sema kwamba the rock that the church was built upon was his body that was broken. Yesu anapita anaambia watu wamwendee Jesus as the stone. Hebu soma hiyo First Peter chapter 2 verse 4, anasema mwendeeni yeye. Anasemaje? First Peter chapter 2
Nasema mwendeeni yeye ni 4.
ni verse 3, eh? Ama 4. Mwendeni yeye.
Mwendee yeye
Huu ni first Apostle Peter anaambia watu mwendeni Yesu,
jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kuwa kwa Mungu ni teule lenye heshima. Endelea.
Inasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Aha. Mnasikia Wakristo wote ambao wanamwendea Yesu wanafanywa mawe.
mmejengwa muwe nyumba ya Roho.
Mnajengwa, Wakristo wote wanapoletwa pamoja, wanapoenda kwa Kristo, wanakuwa nyumba ya mawe. Endelea.
6:5 nasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa
Ehe, nataka ushike kitu hapa. Wakristo wote wanakuwa number 1 nyumba ya mawe. Mnasikia? Alafu
kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho,
ya wanakuwa nyumba ya roho.
ukuhani mtakatifu,
Unasikia Wakristo wote ni priesthood.
mtoe dhabihu.
Holy priesthood. Sasa hawa walichagua ile tunaita hierarchy ikawa ndio priesthood, lakini katika kanisa la Kristo how many are priests? Katika kanisa? Ha? Usiogope kusema. Kulingana na hiyo verse,
Wote.
wote Wakristo wote ni priests. Mnasikia? Lakini hawa walichagua sehemu kidogo ya viongozi wakafanyika makuhani. Ya, lakini Wakristo wote katika Agano Jipya ni makuhani. Hebu soma hata verse 9.
Inasema verse 9. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu.
Ehe. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Kwa hivyo ukuhani wa kifalme. Revelation chapter 1 verse 5 ametufanya kuwa kings and priest. Revelation 1
Chapter 1:1
1:5.
inasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Endelea.
6. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu.
Ametufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu.
Wa Mungu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo hawa wana twist ukweli tu kidogo tu. Unaona eh? Yeah. Kwa hivyo sisi tunahitajika tujipeane kile kwa Kristo tukiwa
One.
makuhani, kila mtu ajipeleke kwa Kristo.
Yeah.
Yeah, na tunakuwa sasa nyumba ya mawe. So Daniel chapter 2 anaposema kwamba aliona chuma kimechanganywa na udongo wa matope, ni kuonyesha kwamba kulikuwa na union of apostate Christianity with the nations of the world of Europe. Kukawa na ile tunaita Church State Union. Na hiyo Church State Union iliposimama, Daniel chapter 8 verse 44, ulisoma hiyo 2:44, akaona jiwe limechongwa kutoka mlima. Hebu soma hiyo.
Daniel 2:44 nasema na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Hebu 34.
Hiyo hiyo 34 inasema nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono,
Akaona jiwe limechongwa bila kazi ya mikono.
nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa na chuma na udongo, likalivunja vipande vipande.
Hii jiwe tumesikia katika verse Peter. Kwanza Yesu anaitwa
Jiwe
jiwe, rock, na kanisa la Mungu linaitwaje? Nimesahau saa hii tumesoma. Wanaomwendea hiyo jiwe wanakuwa mawe. Kwa hiyo wanakuwa ni nyumba ya kwa kanisa la Mungu ni nyumba ya
ya mawe, nyumba ya mawe.
mawe. Mnaelewa sasa eh? Sasa katika Daniel chapter 2 verse 44 akaona jiwe limetolewa mlima. Hiyo ina application zaidi ya moja. Application ya kwanza, Ni kwamba the image of the beast, union of church and the state, inapigana na kanisa la Kristo, inapigana na kanisa la Kristo na pia inapigana na
Na Kristo. Kristo.
Kristo. Lakini Yesu alisemaje katika Mathayo chapter 16 verse 18?
Matthew 16.
Wewe ni Petro, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu itafanya nini?
Nami yeah.
Ita
Sorry.
Mirama. Kwa hivyo milango ya kuzimu itapigana na kanisa, lakini badala ya kanisa kuanguka, milango ya kuzimu ndio itaanguka. The image of the beast, union of church and state, inapigana na kanisa, lakini ndio itakuja kuharibika, sababu ni kama gari saa hii, gari ikipiga jiwe, ikigonga mwamba, ni nani inaharibika? Si gari ndio inaharibika, mwamba inabaki. Kwa hivyo kanisa la Mungu haliwezi kuharibiwa. Kanisa la Mungu, wale ambao ni waaminifu watapigwa, yes, lakini
Simama.
watasimama. Throughout the ages, kanisa la Mungu limepigwa, lakini halijawahi fanya nini? Halijawahi ondoka, limekuwepo. Hata wakati ambapo kumeonekana ni kama limeshindwa, bado kunakuwa na waaminifu. Kwa hivyo ile jiwe ambalo lilichoka kutoka mlimani linaweza kuwa na application mbili. Hata second coming of Jesus, wafalme wa dunia wataenda kufanya vita na Mungu. Hebu soma kitabu cha Psalm chapter 2 usikie. Sasa hii inakuja kujirudia wakati wa mwisho na inarudiwa na huyu sasa. Huyu tunaelewa sisi ni Marekani ya Kiprotestanti na Marekani kama serikali, na pia tunaelewa hii ni United Nations, Church and the State, Protestant churches wakishikana na the nations, the state leaders. Wakati wa mwisho. Kwa hivyo ni history inajirudia. Wakati huu ilikuwa ni the Roman Catholic Church zikishikana na the nations of Europe, wakaondoa ile tunaita hata freedom of worship, freedom of expression. Lakini Mungu akasaidia ukatokea Uprotestanti, na Uprotestanti ukarudisha ile tunaita civil liberties na religious liberties. Nataka msikie historia. Na kufika mwaka wa 1778 kule France, kanisa na serikali wakashikana wakapigana Uprotestanti. Na kwa hivyo sasa wakati kanisa la Katoliki liwashikana na serikali kupigana Uprotestanti, Roho Mtakatifu akaondolewa kule, na kanisa wakishikana na serikali wakatawala France, wakanyanyasa France mpaka wananchi wa France wakasema enough is enough. Kukawa na ile tunaita the French Revolution, ambao sasa the French Revolution sasa raia wa France ambao walikataa Uprotestanti wakanyanyaswa na viongozi wa serikali ambao walikuwa chini ya mamlaka ya Papa na especially through the order of the Jesuit. Basi hiyo utawala ilikuwa ni utawala wa kunyanyasa. Utawala huu ni utawala wa kunyanyasa, wakubwa wananyanyasa wale wanyonge. Sasa wanyonge wakifinywa na wakubwa, unafikiri kitu gani kinatokea? Ni revolution. Na sasa hiyo katika revolution kunakuwa ni sasa ni kupigana. Kwa hivyo huyu utawala huu ukiachiliwa utajiangamiza wenyewe, sababu wakubwa wananyanyasa wanyonge, wanyonge wanafika mahali wanasema enough is enough, wanaanza kuingilia na kupigana wakuu kubwa, na kunakuwa na kuuana. Sasa inafika wakati sasa hii system yenyewe inajiangamiza yenyewe na inakuwa ni judgment ya Mungu bado. Kwa hivyo Mungu ikafika 1798 muunganiko wa dini na serikali ukafanya nini? Ukasambarati yeah, wakati wa Napoleon. Kwa hivyo hii system haiwezi kuendelea, yenyewe inafanya nini? Inaanguka. Kwa hivyo around the year 1798 hii system, the union of church and the state, state religion ikawa imepigwa marufuku na mataifa ya Ulaya yakawa sasa ni republics. Alafu sasa kukawa na freedom, na kwa sababu ya those freedoms ndio sasa kukawa na huyu mnyama wa pili ambaye alisimama kama taifa la Marekani ambaye katiba yake ilisimamisha both religious and civil liberties zikiwa zinatetewa na kati ya, na kwa sababu hiyo pia Mungu akabariki Amerika ikawa superpower. Na 1948 tuna 45 tunaona vile Amerika ili influence kukatengenezwa United Nations ambazo zilikuwa na katiba ambazo ni za zinapeana liberties. Kwa mfano kuna hata Kenya kuna church and state inakuwa separated.
Separated. Lakini tuelewe pia 1948 ni kitu gani kilitengenezwa? Muunganiko wa dini za Kiprotestanti zikaletwa pamoja katika muunganiko na ambayo inaitwa the World Council of Churches WCC. Kenya wanahitaji NCC, NCCK. Lakini tuelewe already sasa huyu ndiye anaendesha both church and the state, Protestant churches and their unions, ecumenical systems, na pia United Nations ziko chini ya mamlaka ya huyu. Na sasa state leaders sahi na religious leaders wanashikana na papacy, na hii ndio tunaona katika Revelation 17 ikikuja kujirudia wakati wa mwisho. Tunaona huyu mwanamke ambaye ni Vatican, the makao makuu ya kanisa la Katoliki, the Mystery Babylon, akiendesha huyu mnyama kisiri, ambaye huyu mnyama ni the kings of the earth. Revelation 17 verse 8 inasema, the woman which you saw is that great city that reigneth over the kings of the earth. Kwa historia inajirudia. Dini na serikali za Kiprotestanti zikiwa chini ya mamlaka ya upapa kupitia the Order of the Jesuits zinaletwa pamoja na zinaendeshwa na upapa. Na ni kitu gani wanaenda kutengeneza sasa dini za Kiprotestanti na serikali? State religion, ambayo state religion inakaa inadai kusimama katikati ya Mungu na watu. Ile priesthood tu inajirudi ya religious organizations, state religion inaketishwa between the earth, between God and men. Na hii hata Kenya inafuata. Hii ni onyesho la saba. William Ruto anatafuta kutengeneza a cathedral kule State House. State religion inaenda kinyume na katiba ambayo inasema there shall not be a state religion. Kwa hivyo, na hii sasa inafanya upapa kuja kutawala. Na ni kitu gani kilishikanisha upapa mara ya kwanza kanisa na serikali? Ni ibada ya Jumapili. Ya, wakati kanisa na serikali walikuja pamoja, walizaa mtoto anaitwa Sunday worship, ambayo ilikuwa inalazimishwa through ya Sunday law, ambayo ndio the mark of the beast wakati wa mwisho. Na hiyo ilionekana na Daniel chapter 11. Hebu soma Daniel chapter 11 verse 45. Daniel chapter 11 verse 45. Tuone sasa hii vile inakuja kumalizia, tunapoenda tukimalizia.
Daniel 11:45.
Aha.
Naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, na lakini ataifikiria ajali yake.
Ataweka hema zake. Huyu ni mfalme wa kaskazini ambaye tunajua ni papal power. Ataweka hema zake wapi? Rudia tena.
Naye ataweka hema zake za kifalme
Hema zake. Kwa hivyo wakati wa mwisho huyu atakuwa already anatawa, atakuwa na pepa za, atakuwa na hema za kifalme, kumaanisha kwamba atakuwa anatawala. Alafu ataweka wapi?
kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri.
Kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri. Bahari ni nini? Watu. Na mlima mtakatifu wa uzuri, tumesikia temple sanctuary ina maana mbili. Maana ya kwanza hekalu ni wapi? Ya mbingu. Na saa hii Yesu ako wapi? In the most holy place, in the holy of holies of the heavenly sanctuary. Kwa hivyo huyu atazuia ukweli wa Kristo akiwa katika the most holy place in the heavenly sanctuary. Alafu tukasikia pia temple, hekalu, sanctuary ni gani hapa duniani? Kanisa. Kwa hivyo atasimama katikati. Kwa hivyo atatengeneza ile bado tunaita human priesthood. Mnaelewa? Atatengeneza state religion. Yeah, state religion. State religion ni dini ambayo inajiita ni ya Mungu, inajiita ni ya Kristo, hata inatengenezea Yesu kanisa, lakini in the real sense inapigana na Kristo.
Na mimi nikiangalia naona hiyo ndio sana sana maana ya 666. 666 inasemaje? Revelation 13:18. Here is wisdom. Let him who has understanding count the number of the beast, for it's the number of a man, and the number of his name is 666. So hii ni system ya man akifanywa the mediator. Man anafanywa the mediator, na in the real sense yeye anapigana na Kristo, na hii ndio itafanya mlango wa rehema kufungwa, kwa sababu sasa man atadai kusimama mahali pa Mungu na ulimwengu utakubali hiyo. Ulimwengu utakubali hiyo. Na swali linaulizwa na Isaya, hebu soma Isaya chapter 30. Isaya chapter 30. Hebu angalia verse 10. Na hii itakuwa ni baada ya watu kukataa ukweli wa Sabato, kukataa ukweli wa Kristo in the heavenly sanctuary, in the Holy of Holies. So watu wakiletewa ukweli wa Mungu wakatae, waletewe the truth of the third angel's message waikatae. Badala yake wakatae Sabato na inue ibada ya Jumapili. Watu wapende uongo, wakatae ukweli. Watu wawapende wale ambao wanaodanganya. Unafikiri Mungu atawafanyaje? Hebu sikia vile Mungu swali linaulizwa.
Waambiao waonaji,
Hebu soma 10.
10 ndio hiyo 10.
Hebu angalia mahali inasema manabii wanatabiri. Angalia kama
Ndio hii
Alafu basi soma.
inasema waambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Ndiyo.
Anzia verse 1.
Verse 1 inasema ole watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi.
Unasikia watu ndio wako na shida, wanatafuta mashauri lakini sio kwa Bwana, kwa Mungu. Ha.
Wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu.
Kifuniko ambacho kinaletwa na Roho wa Mungu ni siri gani inaletwa na Roho wa Mungu? Waefeso chapter 4 verse 30. Si Roho Mtakatifu analeta seal. Na what is the seal of God?
Saba.
The Sabbath. Lakini sasa hawa wanafuchukua kifuniko kingine cha ibada ya Jumapili.
Jumapili.
Aha.
Wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi.
Aha.
Waendao kuteremkia Misri wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri.
9.
9 inasema kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Kwa hivyo ni kitu gani watoto hawataki? Sheria Bwana?
Ya Bwana.
Ya. Endelea.
11, 10 tumesoma. Tokeni katika njia, geuke.
Soma tu 10. Rudia.
Oh, nisome tena. Waambiao waonaji msione, na wanabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Tuendelee.
Ya.
11.
Hapana.
Tokeni,
Kuna mahali inasema pia ya kwamba watu wanasema wanafurahia kudanganywa. Sasa Mungu anauliza ningefanyaje? Acha nione hiyo. Acha nione kama ni 5 verse. Isaiah chapter. Kuna mahali anasema priests rule by force, na watu wanapenda iwe hivyo.
Iko kwa Isaya, anasema kwamba manabii wanatoa unabii wa uongo.
Angalia na 10.
Alafu makuhani wanatawala kwa nguvu na watu wangu wanapenda iwe hivyo. Sasa ndio Mungu anauliza, je, ungefanyaje? Huwa inakuwa nafikiri ni Isaya. Yeah, sorry, Jeremiah chapter 5 verse 31.
Jeremia chapter 5.
31. Sasa ikifika hapo uliuliza kama niwe Mungu ungefanyaje?
Manabii, nisome. Manabii wanatabiri uongo
Manabii wanatabiri uongo.
na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao.
Ati manabii wanatawala kwa msaada wa hao. Kwa hivyo mapriest sana sana sasa ni viongozi hata wa kiserikali. Manabii wanatabiri uongo, alafu makuhani wanafanyaje?
Wanatafuta msaada kwa hao. Na watu wangu,
Wanatawala.
Wanatawala. Hebu rudi vizuri, soma vizuri.
oh, na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo
Watu wa Mungu wanapenda mambo ya hii.
hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Mtafanya nini mwisho wake? Hebu soma Kiingereza.
Yeah. Kiingereza inasema, the prophets prophesy falsely and the priests bear rule by their means. And my people love to have it so.
Yeah.
And what will ye do in the end thereof?
Kwa hivyo hata watu wako na shida, wanapenda uo.
Wrong.
Na ndio Wathesalonike wa pili chapter 2 I think verse 11 anasema kwamba because they loved not the truth, God shall send them strong delusion that they should believe a lie.
Delusion.
Kwa sababu hawakuipenda ile kweli, wapate kuokole.
Kuokolewa.
Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini huo, ili wahukumie wote ambao walikuwa wanafurahia katika uongo. Mnaona eh? Ya, nimalizie na hii 4 BC 1168.8.
Yeah, 4 BC.
4 BC kuhusu Daniel chapter 2. Hii tunasema churchcraft na statecraft ni muunganiko wa dini na serikali wakitawala watu ambao pia wamekataa, wakikataa sheria za Mungu, especially the Sabbath, na watu wote pia wakiwa katika ile system ambayo hiyo system inatafuta kuleta vitu vyote pamoja, mingling everything.
Pamoja.
Na tunajua kuna three unclean spirits, kuna nguvu tatu: upapa, uprotestanti, watu wa dunia wote wanakuja pamoja, wanapenda uongo.
4 BC
1168.8.
1168.8.
Yeah.
Haya, nisome. Bible commentary inasema iron and clay mingled hapo. Iron and clay mingled,
Chuma na udongo wa matope ukishikana,
churchcraft and statecraft
ni hiyo inamaanisha kwamba ni dini, kanisa na serikali, ambayo tumesema ni state religion.
na serikali religion.
Aha.
We have come to a time when God's sacred work is presented by the feet of the image.
Ya, imefika wakati ambapo kazi ya Mungu sasa ni wakati wa mwisho.
4 BC.
1168 8.
Dot 8. Yeah, it represented
Tumefika wakati ambapo kazi ya Mungu inafananishwa na
by the feet
katika nyayo,
of the image in which the iron was mixed with the miry clay.
wakati ambapo uchuma kilikuwa kimechanganya na udongo wa matope.
Wa matope.
Kwa hivyo hiyo ni Daniel chapter 4, 2 verse 43.
Yeah. God has a people, a chosen people.
Mungu ako na watu ambao wameteuliwa. Nani alikuwa anatufundisha? Ni brother. Ati Mungu ako na watu ambao wameteuliwa.
Ameteuliwa, God's people.
Na watu ambao wameteuliwa ni akina nani? Revelation chapter 17 verse 14 ni wale walioitwa wakawa waaminifu na wakawa the 144,000 ambao pia katika hiyo Psalm 74 hautasoma, lakini verse 2 pia wanarudiwa pale, ni wale ambao wanaitwa the redeemed ambao walisimama na Yesu katika Mount Zion, Psalm 74 verse 2 na pia Revelation chapter 14 verse 1 to 4, the 144 ndio the chosen people wakati wa mwisho ambao watakuwa wameshinda mnyama na sanamu yake na watashinda the mark of the beast na the number of his name.
Ameteuliwa. Yeah.
Endelea.
Inasema whose discernment must be sanctified,
Kwa hivyo tuwe watu ambao discernment ni ule utambuzi,
must be sanctified,
yaani tuwe tumesafishwa
who must not become unholy by laying upon the foundation wood,
kuelewa kwetu. Ati watu ambao watakuwa wametakaswa wasiweke msaada wao ama msingi wao katika bao
bough, hay,
au inaitwa hii nyasi, manyasi.
nyasi, and stubble, and stubble.
Stubble ni nini? Ni foundation ambayo
Stubble ni kama kutingika.
stubble ni vitu ambavyo vinaweza haribiwa na moto.
Yeah.
Na inatukumbusha nini? Hiyo inatukumbusha nini? Inatukumbusha ile tumesoma 2 Timothy chapter 2 verse 21 kuhusu nyumba ya Mungu ambao kuna vitu vya thamani na visivyo vya thamani. Endelea. Kwa hivyo tuwe vitu vya thamani. Alafu
Every soul who is loyal to the commandment of God will see
ati kila mtu ambaye ako mwaminifu kwa sheria ya Mungu ataona
that the distinguishing feature of our faith in the seventh day Sabbath.
ya kwamba kile kitambulisho kinachoelezea imani yetu, distinguishing feature for our faith in the seventh day Sabbath.
If the government would honor the Sabbath of God as commanded,
Kwa hivyo kama hata serikali ya Ruto ingeweza kukubali sabato ya Bwana kama vile Bwana amesema,
it would stand in the strength of God and in defense of the faith
ati ingesimama katika nguvu ya Mungu itetee imani
once delivered to the saints.
ambayo ilipeana mara moja tu kwa watakatifu.
But statesmen will uphold the spurious Sabbath
Ati lakini viongozi wa serikali watashikilia ama watasimamisha sabato ya badi ama Jumapili.
ya bandia and will mingle their religious faith with the observance of this child of purpose of the papacy.
Ati watashikanisha imani yao na huyu mtoto wa papa. Mtoto wa papa ni nini?
Sunday
Sunday. Ndio nikasema wakati kanisa na serikali walilala pamoja, kanisa ikiwa kahaba, wakashikana na serikali, walizaa mtoto anaitwa Sunday.
Papacy.
Mtoto wa kikahaba anaitwa Sunday.
Papacy.
Endelea.
Placing it above the Sabbath which the Lord has sanctified and blessed,
Wakiinua juu ya sabato ambayo Bwana amebariki,
setting it apart for man to keep holy,
ambayo Mungu aliweza kuiweka kando kwa ajili ya mwanadamu kuitunza
as a sign between him and his people
kama ishara kati yake na watu wake
to 1,000 generations.
kwa
Vizazi 1,000.
vizazi
Na maelfu.
elfu, thousands ama thousand bila s ni plural.
Thousand. Yeah.
Kwa hivyo hii inamaanishaje?
Thousand.
Millennium.
Millennium.
Mnajua millennium ya miaka 1000 itakuwa ni Sabbath. Tunaelewa kwamba millennium inafananishwa na Sabbath pia.
Yeah, thousand generations.
Yeah.
The mingling of churchcraft and statecraft is represented by the iron and the clay.
Ati kuunganika kwa kanisa na serikali ina is represented,
Is represented by the iron and the clay.
inawakilishwa na chuma na udongo, ula matope.
Chuma na udongo. This union is weakening all the power of the churches.
Ati hii miunganiko ina
Weakening. Weakening.
Inadunisha nguvu ya makanisa yao.
Yeah, makanisa. This investing the church with the power of the state will bring evil results.
Ati hii kanisa kutumia nguvu ya serikali italeta matokeo maovu.
Mabaya. Yeah, men have almost passed the point of God's forbearance.
Ati watu karibu wamepita kiwango ya Mungu, uvumilivu wa Mungu.
Wa Mungu. They have invested their strength in politics and have united with the papacy.
Unasikia watu wameweka dunia yote
Nguvu ya kisiasa
katika nguvu ya kisiasa na
na upapa. But the time will come when God will punish those who have made void his law.
lakini wakati utakuja wakati Mungu ataweza kuadhibu wote ambao wataweza kupigana na sheria yake, kuvunja sheria yake,
Void. Yeah, and their evil work will recoil upon themselves.
na matendo yao mabaya yatakuja kuwarudia.
Yeah.
Kwa hivyo hukumu inakuja. Kazi yetu ni kuambia watu watoroke hukumu ambayo Revelation 17 verse 1, kuna hukumu inakuja kupiga yule mwanamke kahaba na yule mnyama, ambayo hukumu tunaona katika Revelation chapter 17 18 yote sasa, kabla Yesu akuja mara pili.
Inakuja.
So tuhubirie watu ukweli huu ili watu watoroke hukumu za Mungu ambazo zitakuja kupata that churchcraft and statecraft. Tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa sababu ya kutufundisha mengi kuhusu unabii, ujumbe wa sasa kuhusu mnyama na sanamu na alama na hesabu, pia kuhusu mwanamke yule Babeli na yule mnyama. Baba, tunaomba tusaidie, tungependa kuja kwa Kristo, tujenge juu ya Kristo akiwa the Rock of Ages, ili Baba tufanyike mawe yaliyo hai, mawe ambayo hata kama yatakuja kupigwa hayatavunjika, bali yatakuja kuwa imara. Tufanye kuwa kila mtu hapa Baba, mfanye kuwa mawe, na utusaidie, utuweke mahali ambapo unataka tukushuhudie tukiwa. Tunaomba utujaze na Roho Mtakatifu. Tunaomba uzidi na kuwa nasi mahali tumevunjika mioyo yetu, mahali tumerudi nyuma, tunaomba utuponye kurudi kwetu nyuma Baba, na tunaomba utusaidie kujenga juu ya Kristo ambaye ndiye mwamba ulio imara, ambaye anatuombea akiwa katika hekalu la mbinguni patakatifu patakatifu. Tunaombea wanadamu wote. Tunaomba Yesu, unapozidi na kuonyesha damu yako mbele za Baba, tunaomba malaika wako wanne wenye nguvu wazidi na kushikilia pepo katika pande nne za nchi, washikilie pepo za human passions, pepo za majini, pepo za maroho chafu, pepo ambazo zinaleta mapigano kati ya watu na watu. Tunaomba Baba ushikilie. Tunaombea hasa taifa la Kenya, tunaombea serikali ya Ruto, tunaomba ushikilie mipango ya kusimamisha state religion ambayo itakuja kutesa watu wako na pia kufanya serikali yenyewe na dini kuangamia. Tunaomba ushikilie kidogo mpaka watu waonywe kuhusu madhara mabaya ya kuunganisha dini na serikali na pia madhara ya kuondoa uhuru katika ulimwengu. Tunaombea pia ulimwengu wote, tukiomba ushikilie bado hizo pepo katika pande nne za ulimwengu, tukiomba saidia watu wako wahubiri ujumbe wa tatu na pia watu wako wapokee muhuri wako. Uwe nasi na tunaomba tukumbuke sote katika ufalme wako. Katika jina la Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina.